Yotonda bolinzo ekuma. Oh Yahweh. Brothers and sisters, we are going to destroy the plan of the enemy. Yeah. So we are going to destroy the plan of the devil. Wherever you are, you are going to stand against the enemy. Là où tu es, tu vas t'élever contre le plan de l'ennemi, contre le plan de l'ennemi dans notre prière d'aujourd'hui. Tu vas t'élever, tu vas dire non, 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 non. Tu vas détruire tous les plans de l'ennemi. La Bible déclare dans Ésaïe 54, verset 17, que toute arme forgée contre nous sera nulle et sans effet. Toute parole qui sera prononcée contre nous, nous allons les condamner. Every weapon that shall be against us, we are going to destroy them. That's why, brothers and sisters, we are going to rebuke every plan of the enemy in Jesus' name. Let's pray, let's pray, let's pray, let's pray. In the name of Jesus, we destroy now every plan of the devil in our life. We destroy now every plan of the enemy in Jesus' name, in Jesus' name. Je détruis maintenant tous les plans de l'ennemi, Seigneur, dans notre service. Soit les plans de l'ennemi soient délogés maintenant au nom de Jésus-Christ, Seigneur. La Bible déclare, Seigneur, que tu nous as donné l'autorité de marcher sur les serpents et les scorpions et sur toutes les puissances de l'ennemi, et rien ne pourra nous nuire.
Yes.
Par la puissance de Dieu, je m'avais délogé, Seigneur, tous les plans de l'ennemi dans ma vie, tous les plans de l'ennemi dans ma famille, soient maintenant délogés maintenant au nom de Jésus-Christ. J'ai détruit les armes diaboliques, Seigneur. Je déclare maintenant le feu, que le feu puisse consumer toutes les armes de l'ennemi au nom de Jésus-Christ. Au nom de Jésus-Christ. Everybody say, thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Thank you, Jesus.
Amen.
Amen.
Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. I don't know if my wife, she's there. She can give us a song. Rehema, give us one song, and I'm going to ask everybody to unmute yourself so that we can hear the song that my wife, Rehema, is going to give. I don't know, Dakoko, if Jetu Benny is there. Is Benny and Jetu there?
Abako
Okay, so, okay, sir.
balikia kubabeba tu hapa magharibi.
Okay, no problem. So we are going to ask Mama Jeremy to give us one song for praising and one song for and worship, present worship. Welcome, Mama.
Il est le même, il est le même hier, aujourd'hui. Il est le même éternellement. Jésus.
Il est le même, il est le même, il est aujourd'hui. Il est le même, oh éternel.
Il est le même, il est unique hier, aujourd'hui. Il est le même éternellement. Jésus.
Il est le même,
Il est le même, il est le même, il est aujourd'hui. Il est le même, oh, éternellement.
il est le même, oh éternel. We can't hear you, hatusikii kitu. Oh my goodness. Una mute sauti.
Oh, Mama Jeremy, na bengine bote mufunge sauti zenu, please.
Una mute sauti.
That's why we need everybody to unmute except the one person singing, please.
Oh, il est unique, il est le même hier, aujourd'hui. Il est le même éternellement. Jésus est même, il est le même hier, aujourd'hui. Il est le même éternellement. Je vais chanter pour Jésus, il est le roi tous les jours. Le roi, la victoire m'appartient désormais. Avec toi je vis, je régnerai âge. Oh, je vais sauter pour Jésus. Il est le roi dans ma vie tous les jours. Le roi, la victoire m'appartient. Désormais, avec toi je vis, je règne. Ah oui, je vais crier pour Jésus. Il est le roi dans ma vie tous les jours. La victoire m'appartient. Oh, la victoire, je vis, je régnerai âge. Emma, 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 Emma. Niwele Ema, Emma, Emma, Emma. Ilela, Ilela, Manuel. Emma, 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 Emma. Emmanuel, Emma, Emma, Emma. Ilela, Ilela, Manuel. Niwele, Ema, Emma, Emma. Niwele, Emma, Emma, Emma. Emmanuel, Emma, Emma, Emma. Niwele, Emma, Emma, Emma. Emmanuel, Emma, Emma, Emma. Niwele, Ya Yesu, ya nanga, ya Yesu yonde, ya nanga imoko. Ya nanga, ya Yesu yonde, ya nanga imoko. Ya Yesu, ya nanga, ya Yesu yonde, ya nanga imoko. Yesu, ya nanga, ya Yesu yonde, ya nanga. Oh Yesu yonde, ya nanga. Suwe yonde ya nanga. Yesu yonde ya nanga. Suwe yonde ya nanga. Ya Yesu ya nanga. Ya Yesu yonde ya nanga imoko. Ya Yesu ya nanga. Ya Yesu yonde ya nanga imoko. Ya Yesu ya nanga. Oh Yesu ya nanga moko. Ya Yesu ya nanga. Ya Yesu yonde ya nanga. Oh Yesu yonde ya nanga. Yesu yonde ya nanga. Yesu yonde ya nanga. Yesu yonde ya nanga. Haleluya! Kweli Yesu Kristo ndiyo mfalme wetu. Kweli Yesu Kristo ndiyo kimbilio la maisha yetu. Bila yeye hatuko lolote. Kila mmoja kwenye wewe uko, jisikie kuwa concentré kwa sababu presence ya Mungu iko pamoja nasi. Jisikie kuwa concentré kwenye iko, ukaribishe nguvu za Mungu ndani ya nyumba yako. Hata tunaweza kuwa distance, wengine yuko Winnipeg, wengine yuko Steinbach, wengine yuko New Brunswick, wengine yuko Ontario, tuko mafasi huko different, kuko hata na wengine yuko Etats-Unis, tuko mafasi tuko different. Mesai twende Mungu uko pamoja nasi. Jisikie kukaribisha Mungu kwenye wewe huko, tunaenda kumwabudu Mungu wetu. Acha ujisikie kuabudu pamoja nasi. Oh, Yesu azali awa, Yesu azali awa, Yesu azali awa nabiso. Yesu azali awa, Yesu azali awa, Yesu azali awa nabiso. Yesu azali awa, Yesu azali awa, Yesu azali awa nabiso. Yesu azali awa, Yesu azali awa, Yesu azali awa nabiso.
Jésus, nous t'adorons. Jésus, t'adorons Jésus, t'adorons, Alléluia, Jésus, t'adorons Jésus, nous t'adorons. Jésus, Hosanna, Hosanna, Alléluia. Swazali Nzambe, Swazali, Zaham, Swazali Nzambe, Swazali, Hosanna, Swazali Nzambe, Swazali, Zaham, Hosanna, Hosanna, Hallelujah. Swazali awa, Swazali, Swazali awa, Swazali, Swazali awa, Swazali, Hosanna, Hosanna, Hallelujah. Nzambe na nguya natondi kombo na yo e. Nzambe na bikamwa totondi kombo na yo e. Nzambe na nguya natondi kombo na kumama kumama Kolo Yesu akumama Yawe. Kolo Yesu akumama nalibota nanga Kolo Yesu yakumama Yawe. Yesu Yawe Kolo Yesu akum Yesu ozali Nzambe kumisa zali Nzambe yonde binganga na talo e yonde likiana nga e kanzula Yawe kumisa Yawe Yesu zali Nzambe zali Nzambe yonde lungana nga Yesu yonde bikamwana nga Yesu yonde lungana nga Yesu yonde bikamwana nga Yesu. Kweli wewe Yesu Kristo ndio mwamba wetu. Kweli wewe Yesu Kristo wewe ndio msaada wetu. Kweli wewe Yesu
Hallelujah, hallelujah.
Kristo hali tunapofunga, hali tunapofunguka, wewe ndio solution ya maisha yetu.
Tunakuabudu Seigneur. We praise and worship Almighty God. Tunasema asante kwa endelea kutenda Baba.
Wewe ndio mwamba nuru.
Uraba sandara boshekerebo ya Baba.
Bwana
Almighty God, we praise, worship you, Almighty God. You are wonderful God.
tuna Omega.
Tunakuabudu, tunakusifu Masia.
Sifa Adonai, jue
Tunalitapa jina lako Jehova Jireh, Jehova Rafa, Jehova Elohim, Jehova El Shaddai.
mwamba wa
Wewe ni mfalme wa amani, kimbilio. Rebo sandarabo shekerebo ya baba baba.
Musa Yehova upewe sifa.
Oh Seigneur, we worship you, Almighty God.
Tumeinua jina lako Papa, tukikusanyika pamoja na watumishi na wajakazi wako. Bwana upewe sifa, usujudiwe Adonai, kwa sababu hakuna kama wewe. Ni katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen. Hallelujah. Clap your hand for Jesus wherever you are. Tu vas acclamer très très fort pour Jésus. Utamuchapia Yesu mikono, Yesu mikono, muchapie Yesu mikono. Haleluya. Yeye ni Bwana wa mabwana, yeye ni kimbilio la ajabu, yeye ni mfalme wa wafalme. Ana.
Parmi nous, nous accueillons la présence du Saint-Esprit parmi nous. Nous accueillons la présence des anges qui nous entourent autour de nous. Au nom puissant de Jésus-Christ. Amen, amen, amen. Wapendwa, tunaenda kusikiliza neno la Mungu na tuko na mhubiri. Huyu ni baba, huyu ni mtumishi wa Mungu. C'est le prophète Moise Kabeya kutoka Lubumbashi, na wako na kanisa kubwa pale Lubumbashi ambayo inaitwa Réveil de Zero. Iko kanisa ambayo grand frère yangu anaingia ndani, ni baba wake ya kiroho. Antuka tunafurahi sana na hiyo kanisa inaongoza na prophète Christian Kabamba. Christian Kabamba ni kanisa kubwa ambayo iko pale Lubumbashi, ambao nilikuwa pale nikifika Lubumbashi nilitembelea. Wapendwa, Mungu awabariki sana kujiunga nasi. Bien-aimés, nous allons utiliser toutes les langues. Si je voudrais juste demander, est-ce que il y a quelqu'un qui n'écoute pas Swahili, le français ici? Amen. Est-ce qu'il y a quelqu'un qui n'écoute pas le français ici ou le Swahili? Parce que le prophète va utiliser les deux langues pendant qu'il prêche. Il peut utiliser le Swahili, il peut utiliser le français. Est-ce qu'on est correct? Est-ce qu'on peut laisser l'anglais? Est-ce que vous pouvez me dire? Envoyez please dans le chat si on peut utiliser seulement les deux langues et le Swahili et le français.
God is here.
Le Swahili et le français.
Ah, hallelujah. Today is a happy day.
Écrivez-moi dans le chat, s'il vous plaît.
Nous avons la joie d'être au devant de Dieu. Nous avons la joie de voir la présence de Dieu parmi nous.
Amen. Amen, amen.
Nous avons la joie d'accueillir tout le monde.
Gloire à Jésus, gloire à Jésus.
Nous vous accueillons tous au nom de Jésus-Christ.
Gloire à Jésus, gloire à Jésus.
Amen. Tunawakaribisha nyote katika jina la Yesu. Wapendwa, hatutakula muda, hatutakamata muda mrefu. Tuko na wakati ya kuomba na mhubiri wetu. Tuko na muda kabisa ya kuomba na mhubiri wetu. Tuko na wageni. Shalome, shalome kwa wote ambao wameingia. Mungu awabariki. Tunakaribisha antuka, sijue nasikia kukukaribisha wewe wote, nyie wote muko kule. Je vous accueille tous au nom de Jésus-Christ. Amen. Nous accueillons la présence de Jésus parmi nous. Nous accueillons la présence du Saint-Esprit parmi nous. Nous accueillons la présence des anges qui nous entourent autour de nous. Au nom puissant de Jésus-Christ. Amen. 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 Wapendwa, tunaenda kusikiliza neno la Mungu na tuko na mhubiri. Huyu ni baba, huyu ni mtumishi wa Mungu. C'est le prophète Moise Kabeya kutoka Lubumbashi, na wako na kanisa kubwa pale Lubumbashi ambayo inaitwa Réveil de Zero. Iko kanisa ambayo grand frère yangu anaingia ndani, ni baba wake ya kiroho. Antuka tunafurahi sana na hiyo kanisa naongoza na prophète Christian Kabamba. Christian Kabamba ni kanisa kubwa ambayo iko pale Lubumbashi, ambao nilikuwa pale nikifika Lubumbashi nilitembelea. Wapendwa, Mungu awabariki sana kujiunga nasi. Bien-aimés, nous allons utiliser toutes les langues. Si je voudrais juste demander, est-ce que il y a quelqu'un qui n'écoute pas Swahili, le français ici? Amen. Est-ce qu'il y a quelqu'un qui n'écoute pas le français ici ou le Swahili? Parce que le prophète va utiliser les deux langues pendant qu'il prêche. Il peut utiliser le Swahili, il peut utiliser le français. Est-ce qu'on est correct? Est-ce qu'on peut laisser l'anglais? Est-ce que vous pouvez me dire? Envoyez please dans le chat si on peut utiliser seulement les deux langues, et le Swahili et le français. Le Swahili et le français. Écrivez-moi dans le chat, s'il vous plaît. Amen. Amen, amen. Gloire à Jésus, gloire à Jésus. Gloire à Jésus, gloire à Jésus.
Amen, amen. C'est bon le français, c'est bon, c'est bon. Merci beaucoup, merci beaucoup. Et nous allons utiliser le français.
Mbele yako Mungu, tunaiona kwa kwa akili yetu. Pia kuna wengi wangelipenda kufika lakini wako ndani ya mahospital, wengine wangelipenda kufika lakini wako ndani ya mashida mbalimbali. Sisi ni wanani hata tukumtumie kitofauti. Roho Mtakatifu amtumie katika viwango vya juu, na sisi ambao tutasikia Bwana tunahitaji masikio ya Roho Mtakatifu ili neno litakaposhuka lishuke katika udongo mzuri, litujenge na kutusaidia katika safari ya kwenda mbingu, maana hatuweze kitu pasipo wewe. Unasema ya kwamba mtu aishi kwa chakula tu, lakini kwa kila neno lote linalotoka katika kinywa cha Bwana. Acha siku ya leo neno lako litubrize, acha siku ya leo neno lako litutengeneze, litufanye kwa viumbe vipya. Tunaomba tukiamini ya kwamba neno lako litafanya kazi. Mahali neno liko panakuwa muujiza, mahali neno liko panakuwa ishara. Tunahitaji miujiza na ishara itendeke siku ya leo. Tunahitaji kusikia sauti yako katika kila fason, ni kwa uwezo wa jina la Yesu. Tusikie sauti yako kupitia unabii, tusikie sauti yako kupitia neno, tusikie ukisema Bwana siku ya leo nasi ugange na kuponya roho ambazo zimegonjwa, zimefungwa. Tunahitaji neno lako likufungua na kuponya taifa lako. Acha Bwana kimya yako itulie na kila mmoja. Amani yako iwe pamoja na kila mtu. Mahewa ya kuleta mawazo ya kigeni na distraction ninazikemea katika jina la Yesu Kristo. Tunahitaji presence yako, tunahitaji kiti cha enzi, tunahitaji malaika zako kukamata Bwana esprit ya kila mmoja ikuwe concentré kwa uwezo wa jina la Yesu na kubariki nikisema asante, amen.
Amen. Amen, amen, amen. Wapendwa, tutahitaji kila mtu atafunga sauti ya micro yake. Tout le monde va fermer son micro. Vous pouvez fermer votre micro. Que Dieu vous bénisse. Et nous voulons maintenant écouter le serviteur de Dieu. La présence de Dieu est ici. Nous voulons que tu sois connecté, que la présence de Dieu puisse te visiter pendant que nous allons écouter la parole de Dieu. Nous invitons le prophète Moïse Kabeya Ngoyi de se connecter et de prendre la parole. Merci beaucoup.
Merci beaucoup. Sana.
Sauti ko chini, papa prophète. Si atusikie.
Nasema Mungu amibariki mwe wote. Mungu amibariki mwe wote.
Ndio, amen.
Na tunasema mkono ya Mungu ize magharibi ya leo. Mungu wangu amebariki sana na Mungu ameshindie. Sio mnanifuata mzuri? Mnanifuata mzuri sasa.
Ndio tunafuata mzuri, utaongeza sauti kidogo na tunakufuata kabisa. Na tunahitaji kila mtu afunge mikro yake tafadhali, kisha tumwache ye mwenyewe abaki ku mikro. Karibu.
Sema Mungu amebariki sana na Mungu ameshindie sana. Mkono ya Mungu imeguse magharibi ya leo, paske inakuya magharibi moya Mungu atanivisite. Atavisite bantu wote. Wakati tulikuwa tunaomba, tulianza kuona mkono ya Mungu inaanza kuvisite bantu wote leo magharibi. Na Mungu anasema Atavisite taifa yote magharibi ya leo. Mungu atafungula bantu ba mingi leo, watafunguliwa makamba ya kizazi
Naomba ndakuachia telefoni.
na kamba ya kizazi Mungu atafungula kwa jina la Yesu Kristo. Magharibi ya leo mimi nakuletea kishina kimoja. Nitapenda pastor kama anaweza kwanza kuniinterprete, shue atainterprete mu anglais ou bien.
Utafuata. Utaenda unafuata na unapiga.
Yeah, hapana.
Ukande bazo ngentilia watu.
S'il vous plaît, wakati unaingia unafunga mikro yako tafadhali. Wakati unaingia funga mikro yako. Yeah, karibu papa. Je crois que les gens ont dit on peut utiliser deux langues, le Swahili et le français.
Okay. Asante sana.
Mais s'il y a quelqu'un, s'il y a quelqu'un qui ne comprend pas le Swahili, le français, il peut me dire.
Kama kuku,
Karibu papa.
asante sana. Mungu abariki sana, na nitaomba kwa bantu wote hapa tuko napo batayarishe maji kwa ya maji banakuya naye kumpembeni, parce que Mungu atafanya miujiza moya kupitia ile maji mitaombea.
Saa hii pasteri.
Beba wende kabebe maji, prends de l'eau, kwe nayo, parce que wakati nitafanya service mitaombea ile maji na utautilize. Na ile maji kama unautilize leo hii, Mungu wangu atanisaidia na Mungu atafanya kazi mnene sana. Mama pasteur, wakati unakuwa unaimba mwimbo, inaanza kuona ndege moya pigeon mweupe sana anashuka pale uliko. Kauliza Mungu, Mungu ananiambia sema huyu pigeon huyu ni presence ya Roho Mtakatifu.
Amen.
Presence ya Roho Mtakatifu pale eko pale, mi Mungu nitamuutilize puissamment.
Amen.
Mungu ananiambia sema puissance ya Mungu iko ndani mwako.
Amen.
Na nikunaona wakati unaanza kuimba mwimbo, nikunaona malaika anaanza kukuvika makalashi.
Amen.
Ninauliza Mungu ya kusema afi makalashi banamuvika ni makalashi gani? Mungu ananiambia sema ni vision. Vision Mungu ataanza kukukabulia. Mungu anasema ataanza kukuonesha bintu vya mingi sana na utaona na mkono ya Mungu, Mungu atakubariki. Na Mungu atakuonesha na a partir ya ile vision ile utaanza kutabiri sana na utaanza kuonesha vraiment mambo ile Mungu ataanza kukukabulia. Et d'ailleurs Mungu ananiambia sema atasha kuanza kukusemezea sana. Wakati unakuwa unaombaka, Mungu anakusemezeaka sana. Mais unaona kuonekanaka sana ka doute kaloko, una dute sauti, unasikia ni Mungu bia na Mungu ni mawazo yangu. Mungu anasema haina mawazo yako, ni mawazo, ni Mungu ndio yuko nasema ndani mwako. Wakati unaomba, Mungu anasema eko naweka tena uwezo wa nguvu sana kwa maisha yako pale. Mungu akubariki sana. Nikuangalia wakati hapa tuko nasema, tulianza kuomba, tuko naona mtumishi moya Yannick. Naona mtumishi moya Yannick.
Amen. Mimi huyu niko hapo.
Voilà. Niko naona wakati hapa tulianza kuomba,
Oui, oui.
niko naona Biblia inafunguka.
Amen.
Ile Biblia inafunguka na kuona malaika iko na kusomesha Biblia.
Oui, amen.
Na kuona banakuvika nguo mweupe.
Hallelujah.
Mimi nauliza Mungu, Mungu ananiambia sema huyu ni mtumishi wangu.
Amen.
Mi Mungu nilisha kukuchakula. Huyu mtumishi wangu huyu anatoka mkizazi moya kinakombanishiwa sana.
Amen.
Hii kizazi kinakombanishiwa sana, na kukomea kwake alikomea vraiment na difficulté ya nguvu sana. Mi Mungu mi nafanya huyu mtumishi ndio kukombola kizazi chake.
Amen.
Mi naweka ndani yake zawadi ya kutabiri.
Amen.
Mungu anasema atakutumikisha niveau ya yulu sana.
Hallelujah. I receive. Amen.
Mungu anasema atakutumikisha sana sana sana.
Amen.
Na Mungu anachika leo
Amen.
mu prière ya magharibi ya leo hapa. Mungu anachika kufanya kazi ndani mwako.
Hallelujah. Amen.
Na Mungu anachika kutosha kukutosha mu prison ya sorcellerie ile balikuwa bashakuweka famille yenu, maisha yako, Mungu anachika kukutosha magharibi.
Amen. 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 Amen.
Naona Papa Babu, Mungu ananiambia kitu kimoja.
Oui, prophète.
Mimi naingia mnyumba yako mule, je vois gloire munene sana, gloire munene sana.
Amen.
Na mimi naona ile gloire munene, Mungu ananiambia sema mnyumba yako mtazaliwa mtoto,
Amen.
mtazaliwa mtoto, na ule mtoto ule atazalikwa atachange situation ya nyumba yako.
Amen.
Niko naona kuna mtoto mmoja kule,
Oui, papa.
ninaangalia ni mtoto mwanamke.
Oui, oui.
Mungu ananiambia sema baraka mnene sana kwa nyumba yako. Na huyu mtoto anakumanishiwa sana,
Amen.
parce que avant azaliwe huyo mtoto pia komba munene sana lishimama. Ambia hivi, anasema huyu mtoto alimuleta mnyumba juu ya utukufu wake. Kisha niko na baraka ingine kuna kuya hapa, tunasema na wewe baraka ingine kuna
Amen.
Mungu ananiambia hii, ile baraka itakuwa kubouleverser monde des ténèbres, itabouleverser pepo ya giza ile
Amen. Amen.
shetani anaanza kuattaquer nayo.
Amen.
Mungu anasema ushike boka, Mungu pamoja na wewe na atakusaidia sana.
Amen. Je reçois.
Amen église.
Amen.
Mimi napenda mbele tuhubiri na tutatabiri après, na tutaomba mbele sana, kisha tutatabiri. Mungu atatufanya tena tubie. Amen église. Mungu wangu anibariki sana, anibariki sana. Kishina changu leo kinaitwa Briser la prison familiale. Briser la prison familiale. Mimi napenda kukwambia hivi. Dans chaque pays, il y a une prison. Dans chaque pays, il y a une prison. Dans chaque ville, famille, il y a aussi des prisons. Et dans chaque parcelle aussi, il y a aussi des prisons. Moi, j'aimerais parler des prisons familiales. La prison familiale, c'est ce que nous appelons la prison sorcellerique. Amen, Église.
Amen.
Amen.
Il y a la prison sorcellerie. Prison ni nini? Prison inakuya fwashi banafungia bantu Na bana bakondamner. Sema, c'est un endroit où l'on enferme les personnes condamnées, que nous appelons les prisonniers. Un prisonnier, c'est qui? Un prisonnier, c'est une personne qui est condamnée à la liberté. Amen. C'est une personne qui est condamnée à la liberté. Or, la liberté, c'est un pouvoir de faire tout ce qui n'est pas défendu par la loi. Monsieur kama unashikia mzuri, bien pasteur anaweza kuinterpréter, bien kama bote biko nashikia banaweza kusema.
Okay. Oui. Est-ce que sauti iko bien? Ndiyo, sauti iko mzuri. Sijua yeah.
Iko sawa, peut-être network yake iko.
Wewe. Okay, oh, allez-y.
Voilà. Ninasema hivi,
J'aimerais dire ceci.
la prison,
Prison wala jela
c'est un endroit
ni fasi
où l'on enferme des personnes condamnées.
kwenye wanatia watu ambaye wameshawaambia watakuwa condamné wala wako na condamnation juu yao.
Hukumu, voilà. Que nous appelons les prisonniers.
Yeah. Ni wafungwa.
Un prisonnier,
Mfungwa
c'est celui qui est condamné à la liberté,
ni ule ambaye anafungwa na hawezi kuwa na uhuru yoyote.
qui est privé de liberté.
Wamemkataza uhuru, haiko na uhuru kabisa.
Or, la liberté, c'est un pouvoir. La liberté, c'est un pouvoir de faire tout ce qui...
Uhuru ni mamlaka ya kufanya kila kitu yote ambayo unahitajika kufanya.
Voilà. Mais toi, on t'a déjà interdit de se marier.
Lakini weye balisha tayari walishaka kukataza kuolewa.
On t'a déjà interdit d'avoir des enfants.
Wamekatala wewe usikuwe na watoto.
On t'a déjà interdit de vivre en bonne santé.
Wamekukataza wewe usikuwe na afya njema.
Mais aujourd'hui, je viens avec une bonne parole de te dire, tu vas quitter dans cette prison sorcellerique au nom de Jésus-Christ.
Leo ninakuambia utatoka katika ile gereza ya shetani kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Je te dis, c'est si tu vas quitter dans cette prison qui tu étais condamné des années, des années, au nom puissant de Jésus-Christ.
Amen.
Ninakuambia utatoka katika ile gereza walikutia ndani miaka ya kutosha katika jina la Yesu Kristo.
Amen, amen. Là, on nous a interdit.
Amen.
Or, là, nous disons ceci, que la liberté est un pouvoir de faire tout ce qui n'est pas défendu par la loi.
Na tunasema vile uhuru ni kufanya kitu ambaye yenye haikataziwe na sheria.
Or, la loi ne t'interdit pas de se marier.
Sheria haikukataze kuolewa.
La loi ne t'interdit pas d'avoir les enfants.
Sheria haikukataze kukuwa na watoto.
Mais il y a une loi sorcellerique familiale
Lakini kuna ile sheria ya uchawi ya kijamaa
qui t'a bloqué longtemps dans la vie, Dans la prison satanique.
ambaye imekufunga ndani ya jela ya uchawi ya kifamilia.
Bien-aimé, bien-aimé dans le Seigneur,
Wapendwa katika jina la Yesu,
vivre c'est notre droit.
kuishi ni sheria ingine.
Vivre c'est
Kuishi
notre droit.
ni haki yetu. Asante.
Avoir les enfants aussi, c'est notre droit.
Kukuwa na watoto ni haki yetu,
Mais nous sommes condamnés. Nous sommes condamnés.
lakini tumefungwa.
Tu as 34 ans, tu as 35 ans, mais tu n'es pas marié.
Uko na miaka 34 kupanda juu, lakini bado haujaolewa.
Ta santé à toi, à chaque fois que tu veux dormir, il faut que tu consommes les médicaments. Ta santé à toi, à chaque fois que tu veux dormir, tu consommes toujours les médicaments. Bien-aimé, tu
Kuna wewe kusudi ulale unapaswa kutumia dawa. Ile yote ni vifungo.
es condamné, bien-aimé.
Umefungwa mpendwa.
Bien-aimé, dans une prison,
Mpendwa, ndani ya jela
il y a des tenues. Chaque prison a sa tenue.
kuna ya
À chaque prison a sa tenue.
okay, ndani ya kila jela kuna mavazi yao, kuna nguo.
Chaque prison a sa tenue. Et
Kila jela ina nguo zake ambazo zinakuwa nazo,
cette tenue-là, c'est pour identifier le prisonnier.
na ile nguo ni kusudi watu wajue huyu ni mfungwa.
Cette condamnation-là
Ile kifungo ile
vient avec une imposition d'une marque d'un prisonnier.
na inakuya na alama na saini fulani ya kusema inatoka na inakuwa na alama ya kufungwa.
Regarde bien dans votre famille. Regarde bien dans votre famille.
Angalia mzuri ndani ya jamaa lako.
Mwe pote mukizazi muko paka na maisha moya moya. Mwe pote mukizazi munakuwa paka na maisha moya moya. Pasteur, je vais aller vite.
Dans votre, oui,
Nitaenda mbio pour que nisaidie bengine. Je pense bote ba oui.
dans votre vie, dans votre famille, vous allez voir les choses sont identiques.
Vie iko paka moya moya.
La vie est vraiment identique.
Kama bana kuanzia kwa mkubwa wa kwanza na kwa mtoto wa mwisho, maisha iko paka moya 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 moya.
Si on commence par l'aîné jusqu'au cadet, la vie vraiment ne va pas bien.
Huyu asema shetani anesha
S'il vous plaît, fermez votre micro, s'il vous plaît.
huyu asema
Dieu dit ceci.
la vie que vous êtes en train de mener tous les jours, de
Maisha ambayo mko naishi kila siku,
l'aîné au cadet,
kutoka kwa wa kwanza mpaka wa mwisho,
bien aimé, cette vie-là que vous voyez que ça ne marche pas, c'est la prison qu'on vous a déjà incarcéré dans une prison familiale.
ukishaona ile maisha iko hivi.
Maisha, ukiona vile maisha haiendeke vile, ni kusema labda mko ndani ya vifungo vya uchawi wa kifamilia.
On t'a déjà imposé une marque, c'est-à-dire une tenue de la prison.
Walisha kukupatia saini wala nguo ya kuvaa.
Batisi kukupatia marque ya stérilité.
Ils peuvent te donner la marque de la stérilité.
Marque ya stérilité unakala des années, des années. Pale wiko pale ile nguo banisha kukuvika tenue ya prison inakuya ni tenue moya ya stérilité banisha kukuvika. Banisha kukuvika tenue moya ya chômage, banakuvika tenue moya ya célibat, banakuvika tenue ya malari. Mais magharibi ya leo mimi nakwambia sema mjina la Yesu Kristo, ile tenue ile banisha kukuvika itatoka katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Mimi nasema ile tenue itatoka katika jina la Yesu Kristo.
Amen, amen.
Amen.
Bien-aimé dans le Seigneur, uko condamné pale wiko, maisha yako haiendeke,
Amen. Amen. Tu es condamné là où tu es. Ta vie ne marche pas.
haiendeke. Kile kazi unafanya ukipate makuta yako
Ça ne va pas. Le travail
haifanye kitu.
que tu fais. Mais cet argent que tu reçois, le salaire, mais ça ne fait rien.
Kanisa kukweka. Unapata makuta mais haufanye nayo kitu.
Tu reçois ton salaire, mais tu ne fais rien avec cet argent.
Mais magharibi ya leo tutakutosha mwile prison katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Mais ce soir, on va t'enlever dans cette prison au nom de Jésus.
Na mimi nasema utatoka au nom de Jésus-Christ, utatoka mwile prison katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Tu vas quitter cette prison au nom de Jésus-Christ.
Yaani kama mimi naangalia thème yangu, mimi nasema briser la prison familiale.
Si nous voyons notre thème, ça se dit briser la prison familiale. Sorcellerie.
Pasteur, je vois que bantu bote bonanifuata mzuri. Je vois que bantu bote bonanifuata même en français na.
Non, il y a problème de connexion, papa. Si on peut
Il y a un problème de connexion.
utiliser une langue, parce que avec l'interprétation et puis la connexion, donc je ne sais pas.
Ça va, je vais utiliser une seule langue.
Si vous pouvez aller seulement en français, on va.
Ok, t'as utilisé Swahili na français mtabichanga vyote.
Ouais.
Mimi nasema hivi, thème yangu ni kusema briser les prisons familiales.
Ok.
Quand je parle de prison familiale, je vois la prison sorcellerie. Mais quand on parle de briser, briser ni kusema mettre en pièces. Amen, amen. Briser ni kusema supprimer.
Amen.
Et briser ni kusema détruire. Amen, amen. Nous allons
Amen.
Amen.
lire dans le livre des Actes des Apôtres. Actes des Apôtres, chapitre 16, verset 23
Amen.
à 25. Actes des Apôtres, chapitre 16, verset 23 à 25. Nous lisons au nom de Jésus-Christ.
Amen.
Après qu'on les eut chargés des coups, ils les jetèrent en prison en recommandant aux geôliers de le garder sûrement. Les geôliers ayant reçu cet ordre, le jeta dans la prison intérieure et leur mit les ceps aux pieds. Vers le milieu de la nuit, Paul et Silas priaient et chantaient les louanges.
de Dieu et les prisonniers les attendaient. Amen, amen. Nous prions, nous prenons le 26e verset. Tunabeba 26e verset. La Bible dit, tout à coup, il se fit un grand tremblement de terre, en sorte que les fondements de la prison furent ébranlés. Au même instant, toutes les portes s'ouvrirent et le lien de tous les prisonniers fut rompu. Amen. Inasema magharibi ya leo, minyololo yote, kamba yote balikuwa kukufunga itakatika katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Minyololo yote itakatika katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Mtu wote ko mprison magharibi ya leo atatoka amo katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Na Mungu atakusaidia na maisha yako itachange au nom de Jésus Christ.
Amen.
Amen.
Wakati tunasema briser, briser ni kusema supprimer, briser ni kusema détruire les prisons. Na tutangushe ile maprison katika jina la Yesu Kristo, na tutasupprime maloi yote, masheria yote ile shetani aliweka pa maisha yetu, ile shetani aliweka mufamii yetu, tutaiangusha katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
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 Je vais te dire une chose, bien-aimé, qu'il y a trois choses qui font la force de la prison. La première des choses, nous venons de lire ici que on a donné l'ordre aux geôliers de les garder sûrement. Donc, la première des choses, celui qui fait la force de la prison, c'est le geôlier. Et deuxièmement, c'est le fondement. Et troisièmement, c'est les portes de la prison. Mais aujourd'hui, moi, je vais parler d'abord des geôliers. Amen, amen. Que Dieu vous bénisse.
Amen. Amen.
Que Dieu vous bénisse.
Amen.
Geôlier ni nani? Qui est geôlier? Geôlier, c'est un gardien de la prison. C'est celui qui garde les prisonniers. Il a pour rôle de surveiller, de contrôler partout. Et c'est celui-là qui a même la clé de la prison. Un geôlier. Bien-aimé dans le Seigneur, ton mariage à toi et dans la prison, il y a quelqu'un qui garde ce mariage-là. Kuku mtu mmoja kuchunga ile ndoa yako ile, asha kuibloquer sûrement. Mais magharibi ya leo, ule mtu ataanguka katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Na Mungu atamutosha na maisha yako itakuwa huru katika jina la Yesu Kristo. Kuku muntu moya ye banasha kupatia mfungulu ya maisha yako.
Amen.
Ye njo kuna mfungulu ya maisha yako. Ye njo kuna mfungulu ya prison mule banasha kukuweka. Me magharibi ya leo Mungu wangu mie atakutosha, atanyang'anya ile mfungulu na atakutosha katika jina la Yesu Kristo. Maisha yako itachange.
Amen.
Mimi nakuassurer, mimi nasema maisha yako itachange katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Mungu atakusaidia magharibi ya leo.
Amen.
Maisha yako, angalia maisha yako banduku, haibadilike. Unatumika kazi, makuta yako haufanye nayo kitu. A chaque fois uko na makuta, unasema unatafuta kufanya projet, mais ile projet siku ya kufanya projet, makuta inaenda kwa mambo mengine. Kama unapata makuta, ukipata makuta yako bana, ukipata makuta, siku utapata makuta, malaria inaanza kunyumba.
Il faut ile makuta uidepense. Wakati utadepense ile makuta, malari nayo inafanya nini? Inaishi. Ni prison banasha kukufunga. Banafunga mukizazi yenu mwa bamio wake, abamio wake, banamuke bote babao wake. Kila mtu anakalaka na maisha paka moya moya. Ni prison banasha kumifunga. Na leo Mungu ananituma kwa kukuambia sema utatoka mo katika jina la Yesu Kristo. Mungu ananituma sema nikwambia sema utatoka katika jina la Yesu.
Amen.
Mwile maisha manisha kukweka. Amen, amen. Geôlier anaweza kukufungia, banamweka pale kumpembeni, anaanza kusurveiller maisha yako, anakusurveiller. Yeye ndio anakuwa na loi, anakuwa na masheria ya prison, ya mkifungo. Kama unatoka mwile prison, unatoka mwile sheria, anachange forme. Unaweza banakuoa, wakati banakuoa mena ye atabeba forme ingine, anabeba par exemple sterilité, anaweka ni njuu wikale miaka ya miaka wa uzale, banakufukusha kukulu, unarudia mpaka kwenu. Njoo ile maisha banaisha kukuwekea kumpembeni yako kule, kuku muntu moya yeko na surveiller maisha yako. Me magharibi ya leo ule mtu atanguka katika jina la Yesu Kristo. Mimi nasema ule mtu
Amen.
Amen, Papa.
atanguka. Ule mtu anaanza kusurveiller maisha yako.
Amen.
Ule mtu anaanza kuangalia maisha yako. Ule mtu alikuwa na mfungulu ya prison, leo Mungu wangu mi atamwangusha katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Niko nasema kwa ule mtu anakalaka mgonjwa, sante yako balikuwa basha kuiwekaka mu prison.
Amen.
Niko nasema leo ile sante itatoka mu prison katika jina la Yesu. Na niko nasema malari yote ilikuwa kwa mwili
Amen.
Amen, je reçois.
yako, ile malari itaisha katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Mimi nasema ule mtu wa bamo wake, ule mtu anakalaka anafanya madeception na madeception des années des années.
Amen, je reçois.
Mimi nakwambia sema magharibi ya leo ile deception inaisha katika jina la Yesu.
Amen.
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 Na Mungu anakutosha kwa ile deception katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Angalia vile unahangaika, makuta yako leo itatoka mu prison ya mubuloji.
Amen.
Na ule mtu alikala wa kwanza kukusurveiller yataanguka katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Amen.
Batoto yako batatoka mu prison ya mubuloji.
Amen.
Des années des années unekala auzale. Unafanya miaka ya mingi auzale. Ce n'est pas normal. Hapana kuna sema mapenzi ya Mungu, hapana. Haina mapenzi ya Mungu. Ile inakuwa ni mpepo inashimama pale, banabeba ntumbo yako banaifunga mu prison. Mais magharibi ya leo ntumbo yako tu unaidélivrer katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Mimi nakwambia
Amen, je reçois.
Papa.
nasema ntumbo yako itakuwa délivrée katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Mungu atakusaidia magharibi ya leo. Banabeba marque, banakuweka, bajua kwanza kukuidentifier. Un prisonnier banakalaka bona muidentifier à partir ya tenue. Angalia ile tenue basha kukuvika. Ni tenue kani? Angalia ile tenue banavika mu famille yenu. Angalia ile tenue banavika batoto yako bote. Ni tenue kani? Maisha batoto yako haibadilike. Unasema unaweza kuomba, unasema mimi naomba sana. Mais banduku unaweza kuomba, prisonnier banaweza kumwachia kafwashi aanze kuzunguluka, yuko nazunguluka tu, mais banasha kumulimiter. Ana na possibilité ya kutoka nje. Anaweza kuwa paka mule mu prison, mais mule mu prison banaweza kufunga moto, banamulimiter, sema wewe hautafika fasi fulani.
Ndiyo.
Mais mimi nakwambia sema kile kibumbashi barika kumbele yako banakulimiter kitanguka katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Mungu atakusaidia magharibi ya leo. Mungu atakufungula mwile prison balikuwa basha kukuweka miaka na miaka, balikuwa basha kukuweka ile prison, utatokamo katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen, je reçois.
Mungu wangu mie magharibi ya leo, Mungu wa baba yangu Christian Jacob, magharibi ya leo atafungula bantu pamoja. Niko naona bantu bako nafunguka leo ma prison katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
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 Mama Claudine, niko naona Mungu ananiambia, Mama Claudine, unanifuata, Mungu ananiambia hivi, anasema, Mungu anasema leo maisha yako kunafunguka. Maisha yako kunafunguka leo. Mungu anasema nikunaona ntumbo yako balaanza kufanya operation muntumbo yako mule. Na Mungu anachika leo kuchanger santé yako katika jina la Yesu.
Amen.
Parce que Mungu anasema wewe uko mtumishi wake, uko mtumishi wake.
Amen. Amen.
Uko mtumishi wake na Mungu anakuyua.
Ndio.
Na mimi kunaona malari moya shetani anaanza kuprepare kuntumbo yako. Anaanza kuprepare malari moya kuntumbo yako. Na Mungu ananiambia sema hii tumbo yako leo Mungu anafanya ile operation kupitia hii maji, kupitia tu hii maji tutaombea, Mungu atafanya miracle katika jina la Yesu.
Amen. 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 Hallelujah.
Amen, amen.
Amen.
Mungu wangu amibariki sana. Leo mtatoka mu prison katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Ile prison mtatoka mo katika jina la Yesu. Papa Deo, Papa Deo Bahati.
Amen.
Papa Deo Bahati.
Ndio.
Niko naona malaika mwa kumpembeni yako. Na ule malaika anakuwa na vide damu yako kisha anaingisha damu ingine. Anavide damu kisha anaingisha damu ingine. Mimi nauliza Mungu, Mungu ananiambia kitu kimoya. Anasema hivi, kulikuwa mpepo moya inaanza kudéranger, inaanza kumenacer santé yako. Kulikuwa esprit moya inaanza kumenacer santé yako. Na bakupende weye ufikishe mui age unafika. Mais mimi naona kwa neema ya Mungu, Mungu akona kuchunga na kazi ya Mungu unafanya na kuna soutenir batumishi ya Mungu. Niko naona Mungu akona kusaidia. Mungu anasema magharibi ya leo eko nenda kutransformer kile kitu shetani anaanza kukweka mwili yako.
Amen.
Ni unaona Mungu eko nenda kukitransformer na Mungu anakupatia afya mzuri katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Na Mungu anasema santé yako hapana kuzunika. Hapana kuzunika juu ya santé yako. Mais Mungu wangu atakusaidia.
Amen.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Mama Anifa.
Takola papa.
Mama Anifa.
Oui, papa.
Mungu akubariki sana.
Asante.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Mungu ananiambia kitu kimoja. Mimi naona nyumba yako Mungu anaipomona kisha Mungu anaanza kuijenga.
Amen.
Anaijenga mzuri sana. Na mimi naona bantu banaipenda mzuri mzuri sana.
Amen.
Niuliza Mungu. Mungu ananiambia kitu kimoja, anasema hivi. Nyumba diable alikuwa ashakuingia mu nyumba yako. Anaanza kuharibisha nyumba yako. Anaanza kuharibisha maisha yako. Anaanza kuharibisha maisha ya batoto. Mais Mungu hapa ndio unasema na wewe hapa. Mungu anarudisha vitu vyote mkimya. Mungu anarudisha vitu vyote musawa. Na Mungu anasema leo Mungu anaingia munyumba yako na Mungu anaingia kukusaidia.
Amen. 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 Amen.
Amen, amen.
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 Mimi napenda mbele tuombe. Tuombe kisha Mungu atasema tena.
Asante.
Mama Bagula, Mama Bagula, Mama Bagula. Mama Bagula.
Bagula ni papa.
Ni papa.
Ndio.
Namuona pale. Papa Bagula. Habari yako baba? Habari yako baba?
Ni mimi.
Papa Bagula, habari yako?
Bakura, where is Bakura?
Habari yako?
Mzuri, nasemaje?
Ushukuru Mungu sana magharibi ya leo.
Okay.
Mimi nadhani ni Bagula pana Babu.
Bakura. Bagura, Bagura.
Bagula, oui, nasema Bagula. Nasema Bagula.
Bagula na Makobwa.
Bagula.
Bagula na Makobwa.
Bagula.
Bagula na Makobwa. Voilà.
Bon, mimi ndamubebea message, c'est comme si peut-être sijue sauti yake anafunga, mais nitamwambia.
Voilà. Utamwambia hivi, mimi namuona banamtosha mu sanduku. Banamtosha mu cercueil. Parce que kuku cercueil moi barisha kupréparer juu ya yeye akufwe. Mais magharibi ya leo mimi naona Mungu kusaidia banamtosha mu cercueil.
Amena.
Na Mungu anasema amshukuru Mungu sana.
Asante.
Tunapenda mbele tuombe. Kitu cha kwanza tutaombea, tutasema kibumbashi kyote, mur yote ya prison ile balikuwa basha kutuweka, tunaiwakisha moto katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Tunasema prison yote ya sorcellerie tunaiwakisha moto katika jina la Yesu. Merci Saint-Esprit. Tuombe au nom de Jésus-Christ.
Amen. Baba katika
Mu jina la Yesu Kristo tunatosha mu jina la Yesu prison yote sorcellerique au nom de Jésus-Christ.
Yesu Kristo mwana Mungu aliye.
Tout esprit de prison qu'on nous a imposé, ile esprit tunaiwakisha moto katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Pepo ya ngiza yote tunaifukusha au nom de Jésus-Christ. Pepo yote ya ngiza ilituweka mu prison, prison yote tunaifukusha au nom de Jésus-Christ. Mu jina la Yesu Kristo, nous chassons tout esprit qui nous a menés dans la prison au nom de Jésus-Christ, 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 au nom puissant de Jésus-Christ. Shikia nikwambie, shikia nikwambie.
kwa jina.
Biblia inasema Paul et Silas balikuwa beko naomba na balikuwa banaimba. Le seul moyen ya kutoka mu prison, c'est la prière. Le seul moyen ya kutoka to mu prison ya mukuloja mu mabizazi yetu, c'est la prière. Maombi yako leo itakutosha mu prison katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Maombi yako leo itakutosha mu prison katika jina la Yesu. Mungu wangu atabisaidia. Frère Chondo Lufulwabo, Frère Chondo Lufulwabo, Mungu wangu anasema magharibi ya leo il est avec toi. Maprojet yote unafanya ayendeki, na magharibi ya leo Mungu uko na wewe. Ukunamwambia Mungu asema hivi, kupitia lumière ya Mungu, kupitia puissance ya lumière ya Mungu, mimi nalibere maisha yangu ile balikuwa washaifunga mu prison ya Mubuloji. Kupitia lumière ya Mungu, parce que wakati Paul et Silas balikuwa banaomba, lumière ya Mungu iliingia mu prison, bintu vyote minyololo ilikachika, vibumbashi vilitetemeka, mafondation ilitetemeka, milango ilifunguka à cause ya lumière ya Mungu.
Amen.
Et la lumière, c'est Jésus-Christ. Minapenda magharibi ya leo wite lumière ya Mungu, nasema lumière ya Mungu ikuwe libere maisha yako mu prison, ilibere santé yako mu prison, ilibere batoto yako mu prison ya sorcellerie. Tuombe katika jina la Yesu Kristo. Mungu wangu, Mungu tunasema au nom de Jésus-Christ, lumière ya Mungu katika jina la Yesu, Tukunasema à partir de maintenant, au nom de Jésus-Christ, tukuna libéré maintenant au nom de Jésus-Christ. Tuna libéré maisha yetu mu prison ya mubuloji kupitia lumière ya Mungu, kupitia lumière ya Mungu, kupitia lumière ya Mungu, katika jina la Yesu. Tukunawakisha moto, tukunawakisha moto, tukunawakisha moto, tukunawakisha moto au nom de Jésus-Christ. Tukunawakisha moto au nom de Jésus-Christ. Tukunawakisha moto kupitia lumière ya Mungu. Mimi nasema kuanzia hapa sasa, Mungu wangu akubariki, akusaidie utoke mwile prison au nom de Jésus-Christ, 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 au nom de Jésus-Christ. Niko natosha maisha ya bandugu yangu bote, niko natosha mu prison katika jina la Yesu, niko na batosha mu prison au nom puissant de Jésus-Christ. Mungu wangu, Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana. Nilikwambia mimi nasema briser, c'est-à-dire détruire. Briser, c'est-à-dire supprimer. Huku maloi, chaque prison inakalaka na loi yake. Maloi inakalaka masheria mu prison. Mimi napenda hapa sasa wanule loi yote inakukondanaka. Loi yote ya mu prison ya mu famille inaanza kubikondane. Huku na détruire ile loi ya mubuloji, una détruire katika jina la Yesu. Unasema mimi na détruire loi yote ya ngiza, loi ya sorcellerie iko na nikondane pa maisha katika jina. Tuombe au nom de Jésus Christ. Mimi nangusha, mimi na détruire loi yote katika jina la Yesu. Mimi na annuler loi yote au nom de Jésus-Christ, au nom de Jésus-Christ, au nom de Jésus-Christ. Mina annuler loi yote ya ngiza, mina annuler loi yote ya sorcellerie ya mukisasi yetu, mina yannuler katika jina la Yesu, mina yannuler katika jina la Yesu, mina yannuler au nom de Jésus-Christ. Mina isupprime, mina ijimisha ile loi ilianza kutukondane. Mina sema ilianza kukondane maisha yangu, ilianza kukondane santé yangu, ilianza kukondane batoto yangu. Loi yote mina ijimisha, mina ijimisha katika jina la Yesu. Mina jimisha ile loi ya sorcellerie kupitia lumière ya Mungu, mina heshimisha au nom de Jésus-Christ. Kupitia lumière ya Mungu, mina heshimisha katika jina la Yesu, mina heshimisha au nom de Jésus-Christ. Mungu shuke na Mungu saidia au nom de Jésus-Christ. Shikia nikwambie, nifuate mzuri. Nilikwambia mimi nasema, il y a trois choses qui font la force de la prison. Première chose qui fait la force de la prison, c'est les geôliers. Geôlier anakuwa na rôle gani? Geôlier anakuwa na rôle ya surveillance. Anakuwa kuna kusurveiller partout kunatembea, maisha yako kusurveiller partout kunazunguka, maisha yako kusurveiller. Mimi napenda hapa sasa huku namuonesha Mungu asema mtu wote balimweka kumpembeni yangu juu ya kunisurveiller, juu ya kusurveiller maisha yangu, anze kuwaka moto, anze kuanguka katika jina la Yesu. Tuombe au nom de Jésus-Christ, au nom de Jésus-Christ. Toute personne, tout agent satanique, tout agent démoniaque ule baliweka kumpembeni yangu, Mungu wangu, juu ya kusurveiller maisha yangu, minamwakisha moto, minamutumia moto au nom de Jésus-Christ. Minamutumia moto katika jina la Yesu, minamutumia moto au nom de Jésus-Christ.
Mujina la Yesu Kristo, mujina la Yesu Kristo, mujina la Yesu Kristo, mujina la Yesu Kristo. Mungu shuka, Mungu shuka, Mungu shuka, angusha mloji wote Mungu ule baliweka kumpembeni yangu juu ya kunisurveiller, juu ya kusurveiller maisha yangu. Au nom de Jésus Christ, au nom de Jésus Christ, au nom de Jésus Christ, mimi namwangusha, mimi namchoma, mimi namtumia moto katika jina la Yesu. Alungule, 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 anze kuwaka moto, anze kulungula katika jina la Yesu Kristo. Mungu wangu, Mungu wangu, merci Jésus, merci Saint-Esprit, merci Saint-Esprit, merci Saint-Esprit, au nom de Jésus-Christ. Nilikwambia unifuate. Nilikwambia mimi nasema ule geôlier eko na fungulu ya prison, eko na fungulu ya prison. Mimi napenda tutatuma malaika wa Mungu enda kanyang'anya agent satanique wote ule alibeba fungulu ya maisha yetu, ule alibeba fungulu ya bonheur yetu. Huku nasema malaika wa Mungu, mimi nenda kunyang'anya, waanze kunyang'anya katika jina la Yesu fungulu yote au nom de Jésus. Tuombe katika jina la Yesu. Mimi nenda kunyang'anya katika jina la Yesu fungulu yote au nom de Jésus Christ. Mimi nanyang'anya fungulu yote katika jina la Yesu. Mimi nanyang'anya fungulu yote au nom de Jésus Christ ya mu prison, prison yote barikuwa basha kuniweka, barikuwa basha kuweka santé yangu, mina inyang'anya, mina inyang'anya, mina inyang'anya katika jina la Yesu. Mina inyang'anya au nom de Jésus Christ. Mina inyang'anya katika jina la Yesu. Mina inyang'anya katika jina la Yesu. Mina inyang'anya ile mfungulu, mina inyang'anya katika jina la Yesu. Mina inyang'anya au nom de Jésus Christ. Mina inyang'anya katika jina la Yesu. Mina inyang'anya au nom de Jésus Christ. Merci Saint-Esprit. Merci Saint-Esprit. Au nom de Jésus Christ. Shikia nikwambie. Nilikwambia mimi nasema huko marque tenue ile banapasha kukuvika. Banakuvika kumwili yako. Tutaichoma katika jina la Yesu. Ile tenue banaanza kukuidentifier kupitia lumière ya Mungu. Huku namwambia Mungu ase kupitia lumière yako. Mimi naanza kwenda kuchoma marque yote balinivika, marque yote baliniimpose, baliimpose pa maisha yangu. Ni kunenda hapa sasa kuchoma au nom de Jésus-Christ toute marque de la sorcellerie, toute marque de prisonnier, mimi naenda kuichoma. Karibu kumaombi, chombe au nom de Jésus-Christ. Mu jina la Yesu Kristo, Mungu wa neema, mimi nachoma au nom de Jésus-Christ marque yote ya ngiza, marque yote balinivika, marque yote balinivika katika jina la Yesu. Mimi naichoma, mimi naichoma, mimi naichoma, mimi naichoma au nom de Jésus. Nguo yote ya prison balinivika, nguo yote ya prison balinivika katika jina la Yesu. Mungu wangu, mimi naangusha au nom de Jésus, mimi naangusha au nom de Jésus, mimi naangusha katika jina la Yesu Kristo. Mkono ya Mungu shuke au nom puissant de Jésus-Christ. Merci Saint-Esprit. Merci Saint-Esprit. Ninaona jina moja hapa ya Nadia. Iko hapo, iko en ligne. Ninaona jina moja ya Nadia, iko en ligne. Est-ce que tuko naye?
Simuone.
Naona jina moja ya Nadia, Nadia.
Nadia iko.
Okay.
Pastor Nadia. Yeah.
Ya, Pastor Nadia.
Muyamba Nadia.
Nadia Yoko. Iko.
Eko, eko,
Ndio.
eko.
Ndio.
Eko en ligne.
Yes,
Est-ce que iko en ligne, pastor?
Ndio.
Iko en ligne?
Ndio iko. Yes, iko.
Iko. Yeah.
Naja.
Oh, niko naona Mungu yuko ananiambia kitu kimoja. Mungu anasema, mimi namuona wakati tuko naomba hapa, mimi namuona wanamtosha kwa bulongo, wanampandisha yulu sana. Wakati wanampandisha ile yulu, mimi namuona malaika Mungu anampeleka yulu ya mulima. Nauliza Mungu ni namna gani? Mungu anasema ni ministeri ile Mungu, zawadi ile Mungu alisha kuiweka ndani yake. Mungu anaweka asa kuweka zawadi moja na inuna na ile Mungu anampandisha. Me wakati unapanda ni kunaona kamba moya iko na mkokota ya kusema ashuke chini. Mungu ananiambia kitu kimoja, anasema kunakuya esprit moya ya mkizazi inakuwa kuna mshusha wakati anapanda mtumishi. Mimi ile esprit kuna mshusha, inaanza kumshusha, iko natafuta paka yashuke, parce que bule butumishi bwake bule Mungu anasema bunakombanishwa mapepo ya mingi sana ya mkizazi na entourage yake. Ni kwa maana ile nkamba haipendeke huyu mama apande mtumishi, haipendeke apande mtumishi. Na niko naona malaika wa Mungu iko nampandisha nguvu sana. Wakati unampandisha, mimi niko naona nkamba moya iko na mkokota. Mais mimi nasema kwa jina la Yesu Kristo, mimi nakata ile nkamba ya sorcellerie au nom de Jésus Christ.
Amen.
Na mimi nasema Mungu ampandishe katika jina la Yesu Kristo. Na Mungu amushindie. Parce que Mungu anasema anaweza kumfanyia ni mtumishi wake.
Amen.
Na Mungu magharibi ya leo atamsaidia.
Amen.
Mimi napenda kila mtu wote kwa ule tunaye abebe maji. Mimi nataka kuombea ile maji. Na utaikunywa mpaka sasa. Beba maji ya nyumba yako uibambe kumkono. Biblia inasema hivi dans 1 Jean chapitre 3, chapitre 5 verset 6, 7, 8. 1 Jean, je vais lire. Beba maji yako uibambe kumkono. Beba maji yako uibambe kumkono. Natafuta kukuombea. Ile maji ni uwezo ya nguvu sana. Avant nikuombee, Mungu napenda mbele kukusomesha. Usome kidogo njoo nikuombee. Tunabeba 1 Jean chapitre 5 verset 6 à 7, 8. Verset 6 à 8. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema c'est lui Jésus-Christ qui est venu avec de l'eau et du sang. Non avec de l'eau seulement, mais avec l'eau et avec le sang. Et l'Esprit qui rend témoignage parce que l'Esprit est la vérité. Car il y a trois qui rendent témoignage. Il y a l'eau, il y a l'Esprit, il y a aussi le sang. Et la Bible dit les trois sont d'accord. Ninapenda kukuombea. Hii maji avant tuombe iku maji iko ordinaire. Mais wakati mitaomba, mitaweka mo esprit ya Mungu na mitaweka mo damu ya Yesu Kristo. Wakati utaikunwa ule wote ko malari Ile malaria itaisha katika jina la Yesu na utatemwanye mkubwa wa Mungu. Wakati utakunwa ule wote kuna problem hapa sasa, na ile problem itaisha katika jina la Yesu Kristo. Mungu wangu atakusaidia magharibi ya leo kupitia hii maji. Ninapenda niombe katika jina la Yesu Kristo. Ninapenda Mungu wangu, Mungu wa baba yangu Christian Jacob, ingia mui maji hapa sasa. Beba esprit yako ingie mui maji. Beba damu ya Yesu Kristo ingie mui maji. Hii maji igeuke hapa sasa ikuye maji ya upako. Ule wote ataitumia, ule wote atakunwa hii maji, quel que soit problème ile konayo itapata solution katika jina la Yesu.
Amen. Je reçois.
Ninasema Mungu wangu ushuke hapa sasa, bariki ule hii maji hii. Hii maji ule wote ataitumia munyumba yake. Kama munyumba yake Mungu mapepo, na ile mapepo itakimbia katika jina la Yesu. Mina deklare, mina sema kuanzia hapa sasa, mkono ya Mungu iguse maisha yako kupitia imaji, mapepo ikimbie.
Amen. Amen. Je reçois. Amen.
Kupitia imaji, buloshi bukimbie.
Je reçois. Amen.
Kupitia imaji, utoke mu prison ya sorcellerie katika jina la Yesu.
Amen. Je
Mungu, mimi nakuingisha, nasema puissance yako ingie muimaji, puissance yako ingie muimaji, puissance yako ingie muimaji katika jina la Yesu Kristo, amen.
jina la Yesu. Amen. Amen.
Unaweza kunwa, unaweza kuitumia, unaweka wazi hata unakabulia watu nyumba yako banakunwa na bo banakunwa, ule wote kwa malaria ataanza kuikunwa. Mungu atatusaidia sana. Kesho niko naleta recommandation. Utakuya tena na chupa ya maji, kisha utatafutako mafuta ile boko naita sema huile d'olive, mishiwe mule kama inaonekana huile d'olive.
Umuko ya mingi sana. Ni ya mingi sana.
Voilà. Kila mtu kesho
Pastor atatupatia kwenye.
atakuya na huile d'olive.
Gharama ziko mingi.
Kama unakuya na huile d'olive yako, mitaombea ile huile d'olive, itaombea na maji pia, na Mungu wangu atakusaidia. Mungu ananiambia hivi, hii maji hii kama mtu akikunywa hivi tunakunywa hapa, utashikia mtumbo yako, utashikia sana mtumbo na uma. Hapana kwenda kwa hospitali, hapana. Utasikia kitu kimoja mtumbo sasa kinatetemeka, hapana kwenda mtumbo hospitali, hapana. C'est-à-dire inakuya puissance ya Mungu na puissance ya shetani, mtumbo inakombana. Inakombana na puissance ya Mungu, inawina ile puissance ya shetani. Ndio kwa maana utashikia mtumbo mnafasa mnatingizika kiloko. Mais hapana kwenda kwa hospitali, hapana, ni matunzo Mungu unafanya, ni kazi Mungu unafanya mtumbo yako. Mungu wangu amibariki sana, na Mungu wangu amitoshe mu prison ya kizazi, na Mungu amishindie sana mapepo ya ngiza yote tunaitosha kwa jina la Yesu Kristo, amen.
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 Pastor,
Amen. Gloire à
Amen.
Amen.
Jésus.
yes.
Sijue tunasema nini wandugu.
Asante sana papa.
Mnasema nini kwa mhubiri wetu?
Mungu amubariki na muongeze mafuta na upako.
Mungu amzidishie.
We need him to come back again.
Kabisa, Mungu aendelee kumupakala kabisa.
We need him to preach again.
Amen.
Amen.
Mungu amubariki.
Merci beaucoup.
Shushe kabisa, shushe kabisa.
Asante sana. Asante.
Akuinue kiroho, akuinue kimwili, akutendee mema, ajibu haja ya moyo wako, akupiganie vita ya kiroho na kimwili.
Amen.
Amen. Amen.
Asante sana kabisa, Mungu ajitukuze kabisa.
I receive.
Unatupatia mafundisho, unatupatia
Amen. I receive.
Amen.
mafundisho ya CFMC kabisa.
Amen.
Amen. I receive.
Ndio.
Amen. Wapendwa, tunashukuru sana kwa
Tunashukuru sana kabisa.
kwa mtumishi wa Lubumbashi Fete.
Leo tutalala mbinguni, leo tuko delivery.
Ya, tunashukuru sana.
Amen. Amen. Amen.
Tutakuwa naye kesho, tunahitaji tena kesho na 18h wa ndugu tukue pamoja, na kama kuna mtu mwenyewe hakumtumia link, tafadhali ujikaze kesho, na tutajikaza. Tulikuwa na kidogo, tulianza 5 minutes ya retard hivi kwa sababu ya mitandao, unajua, na mini kesho kila kitu itakuwa mzuri tena, na tunaomba Mungu amsaidie kule, na vraiment réseau ya kule inatenir vraiment inatusaidia. Mungu anatusaidia, anatusikilia huruma.
Sana.
Asante sana.
Asante sana, asante. Tunamalizia pale, tuko na bapastere wenye tuli éviter hapa, sijue kama Pastor Bahati angali. Kwa niaba Pastor Bahati ni vice president wa communauté ya ACSM, ni vice president wa ACSM yetu ya hapa ya wapastere.
Ndiyo, niko hapa.
Asante sana.
Nitamwachia, sijue kama anaweza kuwa na neno fulani mbele tufunge, na anaweza kusema kitu kidogo na baadaye tunaweza kumalizia pale.
Asante mpendwa kunipatia muda ya kuzungumza na mtumishi wa Mungu na audience yetu yote pale. Hii mafundisho ni mafundisho mzuri. Mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki.
Amen.
Tumepokea kabisa na tunafurahi. Mafundisho kama haya ni lazima kwa watu kuelewa. Ku Full Gospel tulikuwa na Full Gospel tunaona tuko na maseminari ya mingi ya deliverance, na hii ni kitu mzuri sana kwa watu. Na kwa kweli Mungu akubariki. Ingekuwa vizuri ndugu Pasa ajaribu kunani kutumia watu wa mingi hii link, nabo kesho wakuwe wasikie.
Amen.
Juu ni mambo mafundisho mazuri sana. Pasa Teo, usikose kutumia wengine kwa hii link na wajisikilie wenyewe. Ni mafundisho mazuri sana.
Ndio,
Mimi naifurahia na mimi naipenda.
asante.
Unahitaji upige.
Ndio, ndio.
Asante sana.
Ndio, asante sana. Basi mbele tumalize, tushukuru Mungu. Hatutamaliza kama wapagani, tushukuru Mungu. Kila mtu ashukuru Mungu na ujiombee ya Yesu kufunike, ifunike familia yako. Na kwa mwisho nitaomba Papa Prophète atakamilisha, ataclôturer par la prière. Pasteur Moise, Prophète Moise ataclôturer par la prière. Karibu. Tushukuru Mungu, karibu tushukuru. Baba, tunainua jina lako.
Jina la Yesu kwa
Tunasema asante kuona umekuwa pamoja nasi katika hii programe. Asante Mungu kwa kutuwezesha ndani ya hii kipindi ambacho tumekuwa nao, ulikuwa nasi kuanza mwanzo mpaka mwisho.
kuwa nasi, asante kuchukua mtima maneno mazuri. Asante kwa faraja, asante kwa upendo, asante kwa kazi yako Mungu, asante kwa mipango yako
Tunaombea baraka zote zikuwe juu ya kila mmoja. Tunaomba protection juu ya watu wako.
Wewe ni Mungu,
Jehova.
Tunaombea
Nani aliye
wewe ni
mkutano wa
kama
yule jana
kesho,
wewe?
leo na hata milele,
mkutano ambaye
Nani
mfalme wa falme.
itakuwa powerful tena.
Wewe ndiye yule jana leo na hata milele, mtakatifu wa watakatifu.
Tunahitaji uweza wako na neema yako isimame juu ya kila mmoja,
Oh, haleluya,
Ni wewe Bwana wa mabwana,
presence yako
ninakubariki
wewe ndiye Mungu, unatujua na kutuelewa.
jimanifeste, mon Dieu, mon roi. Nom de
Asante Bwana kwa baraka zako, kwa neema yako, kwa muujiza wako, kwa ishara yako.
Asante kwa sababu wewe ni Mungu. Asante kwa sababu unakwenda kutuonekania.
Asante Yesu, hakuna aliye kama
Shukuru Bwana Mungu kwa sababu tunajua kwamba wewe ni Mungu, wewe ni mfalme wa falme, Bwana wa majeshi, unatujua na kutuelewa Bwana.
Au nom de Jésus-Christ, Seigneur, je bénis ton peuple.
Endelea kutushindia.
Amen.
Qu'il soit béni au nom de Jésus-Christ.
Nom de Jésus.
Mungu, tunasema batoto yako bafarijiwe magharibi ya leo.
Amen.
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 Batoto yako Mungu, damu ya Yesu ibafunike katika
Amen.
Amen.
jina la Yesu Kristo. Na tunasema mkono yako ikuwe pa kila mmoja katika jina la Yesu.
Amen.
Tunafunga mampepo ya ngiza yote, tunafunga mampepo mubaya yote bushiku bwa leo.
Katika jina la Yesu.
Ma esprit ya ba mari de nuit na ba femme de nuit tunaifunga katika jina la Yesu. Na tunasema kuanzia hapa sasa, ule wote anaonaka mari de nuit, anaonaka femme de nuit bushiku mbusingishi bwake, tunamfunga ule mari de nuit, femme de nuit au nom de Jésus-Christ. Na tunasema baraka ya Mungu ikushindikize katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Tunaomba hivi, amen.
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 Merci beaucoup.
Basi tunashukuru sana kwa watumishi wa
Nashukuru sana kwa watumishi wote walikuwa Kati, shukuru kwa Pastor Marcel Chondo na wengine wote, Mungu awabariki sana.
kati, tunashukuru kwa Pastor Marcel Chondo na wengine wote. Mungu awabariki.
Basi.
Toka dhambini, nani mwanaume kama Yesu? Mimi Laura nilipotea kati ya nasa za dunia, Bwana Yesu kaniweka huru, kaniponya, sasa ninaimba. Ndugu, dhambi ni magonjwa, ina virusi vitakumaliza. Umukimbilie Daktari Yesu, atakuponya, atakuweka huru. Haleluya. Mwanaume kama Yesu, nani mwanaume kama Yesu? Aliniponya toka dhambini, nani mwanaume kama Yesu? Hata leo mume akimbie, watoto vichwa ngumu, deni kibao, wanasema huolewi, nyumba hutajenga, hata ndege utawaingia. Muachie Bwana Yesu, ana uwezo wa kubadili. Hakuna neno ngumu kwake Yesu, yote kwake anawezekana. Haleluya. Mwanaume kama Yesu, nani mwanaume kama Yesu? Aliniponya toka dhambini, nani mwanaume kama Yesu? Elombe ya ngai ya mobali nakumisi yo nasonjoli yo natondi yo kotonda ozali Nzambe nanga opanguzi mpinzoli nanga natiaki elikya epai ya noko bakamarade basundolinga kasi yo Yesu oyambaki ngai, tu es la raison de mes chansons. Hallelujah. Mwanaume kama Yesu, je t'aime Jésus. Nani mwanaume kama Yesu? Aliniponya toka dhambini, nani mwanaume kama Yesu? Nani mwanaume kama Yesu? Nani mwanaume kama Yesu? Aliniponya toka dhambini, nani mwanaume kama Yesu? Nzambe na
Swahili TV kutoka Winnipeg, Manitoba, Canada. Kazi yetu ni moja tu, kukuhabarisha na kukupa habari zote kutoka kona zote nne za dunia, ziwe habari za kimichezo ama za kisiasa na habari zote za kijamii. Sisi kazi yetu ni kuzifikisha kwako. Pia mijadala mbalimbali na mahojiano mbalimbali ya kijamii yote yanapatikana hapa, bila kusahau neno la Mungu na mengine mengi yanapatikana hapa Winnipeg Swahili TV. Hii ndiyo chaneli bora na chaneli pendwa na chaguo la watu wote wanaopenda habari za kijamii na habari zote kutoka kona zote nne za dunia. Winnipeg Swahili TV, kwa pamoja karibu tukupashe. Karibu Winnipeg Swahili TV, na pia unaruhusiwa kucomment chochote baada ya kufuatilia mazungumzo.